Kindakindaki wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Jana Simba wamepoteza dhidi ya Al Ahly. Unaizungumziaje mechi ya jana?
Sio leo toka zamani, Simba mbona ni paka. Sio leo toka zamani, Simba mbona ni paka.
Unawacheka Simba kati mechi yenu bado?
Nimekwambia hivi, kwenye pande za hamasa ambazo tumezimaliza juzi juzi, tuliwaambia ile ni michezo ya kitoto. Sasa tuliwaambia michezo ya kitoto kishaisha, sasa itakuja michezo ya kiutu uzima. Na hii sasa michezo ya kiutu uzima, mtoto wa Mudi kaza jana, kidume kidume mimi naza leo sasa. Sasa mpaka hapa maji na mafuta na Isa shajitenga. Mtoto wa Mudi huyu, mpira ambao naujua mimi kwa watoto wa Mudi, ndio ule pale wa jana. Mpira ambao una hata mpira ule ambao hauna hata ukinyemba. Mpira wa ukinyemba, wa ule wa goli sita. Unakumbuka nilimpigaga goli sita mtu hapa? Ule ndo mpira wa mawizard. Sasa wewe ulitaka jana ashinde, apate ushindi. Na wakati wale waganga wao wamefungiwa mwaka mzima. Sasa wewe unafikiri jana nani angekuja kuweka matunguli? Sasa mpira ambao hauna matunguli tunguli ndo ule pale. Na pale mtoto wa Mudi ndo kacheza mpaka akajimaliza kafa goli moja. Na hii inaweza nikasema ni marejesho, kwa sababu sisi tulivyopigwa moja na Al Ahly kule, unakumbuka tulitoka naye sare tukapigwa moja kule. Watoto wa Mudi wakatucheka kweli kweli. Hatua robo finali Kafu wametupanga, wamewapanga na wale wakatucheka, akaambia sisi tumekabidhiwa kigongo, wao wamekabidhiwa mtu ambaye amemzoea ambao ni Al Ahly. Sasa mtu aliyomzoea ndio yule pale. Na wana kauli wanasema kwa Mkapa toki mtu. Jana Mwarabu katokea wapi hapa? Hey.
Nataka nijue mmejiandaa kiasi gani Yanga kuwakabili Mamelodi Sundowns ambao wanasemekana ni wa moto sana sasa hivi.
Unapomaanisha wa moto inategemeana kwanza ameenda kucheza na akina nani. Na hii yote wanasema kwamba Mamelodi Sundowns wanasema ni wa moto kwa sababu ukiwauliza asilimia kubwa wanakuambia kwa sababu ni bingwa wa FL, ni bingwa wa African League. Sasa inategemeana sasa amekutana na akina nani. Sasa anakuja kukutana na mabingwa wa kihistoria ambao ni Dar es Salaam Young African. Na sisi ni malengo yetu, tunataka tuingie nusu finali. Na nusu finali hii tunaingiaje? Lazima tumkungute Mamelodi yake Mama Meli. Mechi hii tunataka tuje tumalizie hapa hapa. Tunaenda kwao kwenda kutalii tu. Yaani kwetu kama kwao, kwao kama kwetu. Yaani tunakwenda kumaliza mchezo leo mpaka saa 5 usiku ni shamlamba 4. Uhakika tunao na uwezo tunao. Na hii sio mtu ambao anasema mpaka sasa hivi hayupo. Ametajwa Djigui Diarra, ametajwa Pacome, ametajwa Khalid Aucho, ametajwa na Aziz Ki. Lakini jana mimi nimewaona wako 5,000 wanafanya mazoezi. Tena mpaka Pacome kaonyesha hizi. Sasa katika hizi ambao ameonyesha Master Pacome, mimi naonyesha mbili zingine, yani namaanisha 4. Yaani huyu leo Mama Mary anakufa 4 kama akasimama. Na ndio maana sasa sisi ndio wakombozi wa nchi. Ukizungumzia katika wakombozi wa nchi ni Yanga. Sasa jana tumeona kuna jitu limelitia aibu taifa hili. Sasa sisi kama mabingwa wa nchi ambayo ni Yanga, tunataka tuje kuiweka nchi iwe katika mikono salama na sehemu salama. Bendera ya nchi ipo sehemu salama. Kwa hiyo huyu Mama Mary atajuta kuja Tanzania.
Mamelodi Sundowns.
Nimekwambia hivi, huyu anaitwa Mama Mary. Unajua kauli ya nyoka hana sumu wagako ndo unaokuua. Sasa tunakwenda kucheza kama mechi ile ya kanyaga twende kama Belezodadi. Tukienda na mfumo huo, tukimchukulia Mamelodi kama Toto Afrika ya Mwanza, anakufa mapema tu shehe.
Mamelodi Sundowns anasema wanakufa mapema tu. Huyu ni Utopolo, shabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika, ameamwaga mengi sana. Sisi tunasubiria saa 3 kamili usiku, mechi kubwa ya timu kubwa ambayo inagongwa kwenye uwanja wa taifa wa Benjamin William Mkapa. Mimi ni Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera Master Zakaria Gamondi ndio anasababisha picha ambayo imenyoka kama lula.